Siku ya leo ninapenda kuzungumzia mada inayosema wakati wa Mungu ni sahihi. Mada yetu ya leo inasema wakati wa Mungu ni sahihi. Katika kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 11 neno la Mungu linasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wenye ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Hichi ndo kipengele ambacho ninataka kuzungumza na wewe siku ya leo, ya kwamba wakati na bahati huwapata watu wote, na kama nilivyoanza kwa kusema wakati wa Mungu ni sahihi. Umekuwa ukijiuliza kwa nini upo hapo ulipo na wengine ambao umecheza nao, huenda umeishi nao, wako hatua nyingi mbele badala yako. Na hivyo nataka kukuambia siku ya leo, wakati wa Mungu ni sahihi. Kikubwa unachotakiwa kufanya, usijilaumu, usijikatie tamaa, usife moyo, stop complaining. Wakati wa Mungu ni sahihi. Zamu yako itafika na utapata kile unachokitaka. Kumbuka, mbeba maono hafi, na Mungu ndiyo aliyeyaweka yale maono ndani yako. Na hivyo unachotakiwa kufahamu, wakati wake ukifika, yale maono kuonekana kwa watu, wakati utakuwa ni sahihi na watu wataona. Ule ni wakati wake umefika. Usilalamike wala usiumie. Wakati wako utafika na kila kitu kitakuwa sawa. Mbeba maono hafi.